Lakini kabla sikuja hapa nilipitishwa kwenye mabanda ya maonyesho, nikaona kazi mbalimbali zinazofanyika na mashirika mbalimbali ya serikali na yasiyo ya serikali wanavyofanya kuzuia na kupambana na rushwa. Nimefurahishwa pia kuona vijana wa Kitanzania ambao walikuwa na klabu zao za kupambana na rushwa mashuleni, vyuoni, sasa wamemaliza kusoma lakini wameanzisha klabu zao huko nje na wanaendelea na mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo niwatie moyo sana na niseme kazi iendelee.
Mheshimiwa Rais, karibu kwenye banda la Anti-Corruption Voices Foundation. Hii ni taasisi ambayo imesajiliwa kama NGO. Taasisi hii ni ya vijana wa Kitanzania ambao katika maisha yetu shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu tulikuwa wanachama wa klabu za wapinga rushwa. Kwa baada ya kuhitimu tukaamua kuanzisha taasisi hii ambayo inaitwa Anti-Corruption Voices Foundation, na hivyo baada ya usajili tukapewa kibali kutembea Tanzania katika mikoa mitatu ya Dodoma, Dar es Salaam na Arusha. Kwa kampeni hii tuna miradi miwili. Mradi wa kwanza unaitwa Badili Tabia, Sepesha Rushwa. Tunaamini rushwa ni tabia, na hivyo tunaihamasisha jamii kubadili tabia na kusepesha rushwa, ambayo tunasema kwa Kiswahili rasmi ni ondoa rushwa. Lakini tofauti na hiyo, tunayo mbio inayojulikana kama Sepesha Rushwa Marathon ambayo inafanyika kila mwaka jijini Dodoma. Tunafurahi kwa juhudi ambazo tumeamua kuunga serikali mkono kupitia malezi tuliyopata kutoka TAKUKURU tangu tukiwa shuleni na sasa tumekuja kwenye jamii. Karibu sana. Tumekuwa na membership ya watu 1081 Tanzania kwa mikoa mitatu. Tuongeze na tutafanya vizuri. Tunaamini kwa usimamizi wa taasisi mama ikitusaidia miongozo tutafanya zaidi mheshimiwa.
Haya, muanzishe zono huko offices au zono vikundi ambavyo viko chini yenu, sawa?
Tutatekeleza mkuu. Sawa sawa mkuu, tutafanya.
Haya, haya.
Asante sana mheshimiwa.
Mkitaka msaada mkamateni waziri.
Asante, karibu mheshimiwa, tunashukuru.
Asante sana.